Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Roho Mtakatifu, tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae na kwaya msifu Mungu.
Soma yote wote kwa pamoja. Zaburi ya 40 mstari wa 13 hadi 17 tutasoma wote kwa pamoja. Ee Bwana, uwe kuniokoa. Ee Bwana, unisaidie. Waaibike wafedheheke, wanaotafuta nafsi yangu waangamizwe, warudishwe nyuma, wapendezwao na shauri yangu, wakae hali ya ukiwa aibu, wanaoniambia heri washangilie wafurahi, wote wakutafutao, wapendao wokovu wako, waseme daima, atukuzwe Bwana. Nami ni maskini na mhitaji, Bwana nitunze, ndiwe msaada wangu na wokovu wangu. Ee Mungu wangu, usikawie. Amen. Kwanza 2 mstari wa 13 hadi 16. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 13 hadi 16. Neno la Mungu linasema, nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo kwa hekima ya kibinadamu, wala yafundishwayo kwa Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa mambo ya rohoni. Bali mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hayatambui na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishaye? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Hili ndio neno la Bwana. Tuketi.
Sijasikia vigelegele kwa Bwana, vigelegele kwa Bwana. Tunasema namna hii. Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Aweze kuokoa. Tena akasema kwamba sikio lake si zito hata lisisikie maombi yetu. Mungu anaishi, Mungu anafanya mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Mkono wake ni mkuu sana, maana yeye anaishi ndani yetu. Kama unatambua nguvu ya Mungu, naomba ufunike macho yako. Kama unaweza kunyanyua mikono yako juu.
Ni kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukatokea kukajaa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwepo wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika katika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama vile Roho alivyowajalia kutamka. Nao walikuwa Yerusalemu Wayahudi, wamekaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Pentekoste, siku 50 baada ya Pasaka, siku ya 50 baada ya Pasaka, Pentekoste, kushuka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, kama alivyo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Jumapili ambazo zimepita tulisherehekea Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu. Tukasherehekea Pasaka, kufufuka kwa Yesu. Na leo tunakumbuka siku ambayo Roho Mtakatifu ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Kitabu cha Matendo 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuwa juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi. Ukisoma maandiko, baada ya Yesu kufufuka, baada ya Yesu kushinda kifo na mauti, na yale maneno ambayo alitamka ya ushindi, nimekabidhiwa funguo zote za mamlaka ya kuzimu na duniani. Baada ya kumaliza kazi ambayo Yesu alikuja kwa ajili ya ukombozi, Yesu alikuja kuleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Na baada ya kufufuka, maana yake kazi ambayo amejia amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ambayo amejia ameshamaliza. Na hali Yesu akijua amemaliza, anaanza kuambia wanafunzi, naondoka. Anaanza kuwaambia wanafunzi, muda wangu wa kukaa duniani umekwisha, naondoka, naenda kuandalia mahali. Maana yake mahali mimi nilipo nanyi muwepo. Kusoma maandiko, wanafunzi walipata maswali. Wanafunzi baada ya kusikia kauli ya Yesu walipata shida.
Kwanza ukisoma ile Injili ya Yohana 14, Injili ya Yohana 14, Injili ya Yohana 14 mstari wa 16 na 18. Injili ya Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18. Neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu na anakaa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa maandiko yanaambia Yesu alipotamka maneno, wanafunzi walipata uoga na hofu, walipata wasiwasi, walitetemeka, wakawa na maswali ambayo hayana majibu. Oh, sasa Yesu anatuacha hewani. Yamkini Petro akasema, oh, yamkini kwamba apiga dili za hela ndefu ndefu. Yesu akalikuta apiga dili, nikaacha hiyo dili, nimemfuata sasa, ananitelekeza, itakaje hii? Kina Mathayo walikuwa watoza ushuru, wakaacha kazi zao wakamfuata Yesu. Wengine walikuwa wanavua samaki, wakaacha kuvua samaki wakamfuata Yesu. Haya maneno ya Yesu atamka leo yanaleta wakati mgumu, itakuwaje? Akati tukiwa na Yesu tuliona mikiki mikiki, akati anahubiri tuliona patashika. Sasa leo anaondoka, itakaje kitu? Si rahisi. Yesu anawaambia, yaani lazima tu niondoke, hamna namna, lazima niondoke. Tena ukisoma Biblia anasema lazima niondoke. Na ukumbuke Injili ya Mathayo, Yesu amewapa mamlaka ya kuhubiri, amewapa mamlaka ya kufanya miujiza. Sasa wanafunzi wamejawa woga na wasiwasi. Yesu akaona haya hapa, nikiondoka tu kanisa nilianza ninakuwa ninakufa. Yesu anaangalia wanafunzi, wanafunzi wote ni woga. Hao vijana wanasema wanafunzi wote wameingia maji, hamna wenye matumaini hata mmoja, hamna wa kumfariji mwingine, hamna wa kuleta matumaini. Yesu anaangalia basi hapa, yaani ikiondoka hii kazi itakufa. Ndipo Yesu anawaambia, okay, sasa cha kufanya ingine hekaluni, kaeni huko. Sasa cha kufanya nimeshaona kwa mtindo huu mkiondoka hamna kazi itakayofanyika. Kwa hiyo wanafunzi wote ingieni hekaluni, kaeni huko, kaeni hekaluni. Ndio Injili ambayo imesoma, anasema Yesu anasema taomba Baba awape Roho Mtakatifu akae nanyi. Tena anasema huyu Roho Mtakatifu akija atawajaza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaeni, kwa maandiko yanatuambia wakaenda hekaluni. Tena Yesu anawaambia, sikilizeni, mmeshapata woga, sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi ambaye Hiyo bajeti Mungu ana. Kama kwenye akili yako ipo, futa. Mungu hawezi kukuacha hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha hewani. Anawaambia baada mkishakaa hekaluni, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuwa juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Bwana. Awaambia mkikaa huko hekaluni, maana ukisoma maandiko, baada ya kuingia hekaluni wakafunga madirisha, wakafunga na milango. Shida ni nini? Shida ni hofu. Wakaanza kutetemeka, maana hata panya angepita hapo mtu anaweza kama pressure. Wamefunga madirisha, wamefunga milango, Yesu ameondoka. Mwingine hata Mungu wangu, hebu tushangae tuone kitakachotokea. Yesu ametuacha. Kwa walikuwa hata wakisikia panya nje, haya mambo yanaharibika ndani. Oh, tumeshakamatwa, tunakufa. Kwa maandiko yanasema wakakaa hekaluni, ile ahadi ya Yesu ikafika. Maana Yesu alipopaa, Mungu akamwachilia Roho Mtakatifu, akashuka akalijaza hekalu. Maandiko yanatuambia wanafunzi wakapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatuzungumzii nguvu ya makande. Hatuzungumzii nguvu ya mwili. Eka pembeni. Nguvu ya Mungu ikashuka. Zile roho ambazo zimekata tamaa, zile roho ambazo zimeinama, maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu aliposhuka, cha kwanza alitoa hofu. Alipotoa hofu akawapa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa ujasiri, na maandiko yanatuambia walipopokea nguvu, tayari akawaambia hii nguvu ambayo nawapa ina kazi special. Mkipokea hii nguvu mtakuwa mashahidi wangu pande zote za dunia. Na maandiko yanatuambia baada ya kupokea nguvu, woga ukaondoka, wakapewa nguvu, Roho Mtakatifu akaachia vipawa, akaachia nguvu ya kufanya kazi. Maandiko yanatuambia baada ya kupokea nguvu, madirisha yakafunguliwa, milango ikafunguliwa, watu wakaanza kuchapa Injili. Kwa nini? Nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Milango ikafunguliwa, madirisha ikafunguliwa, na wanafunzi wakaanza kutawanyika, wakaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Wamejazwa, wakawa si watu wa kawaida, si watu kama mara kwanza kama hawajapokea nguvu, wakawa watu wa tofauti, maana ndani yao imeingia nguvu si ya kawaida, nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakaanza kumshuhudia, na maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na wao, aliwaongoza. Maana maandiko yanasema Roho Ni sawasawa hivi na gari imetoka kiwandani mpya, ile chakachuliwa mpya, kila kitu mpya, siliki haina mafuta, inaenda. Oh, mjanielewa, mjanielewa. Maana yake hivi, nimekwambia hivi, gari mpya imetoka kiwandani nzima, kila kitu, haina mafuta, inaenda. Kwa nini siende? Ndio hivyo hivyo. Mkristo kama una Roho Mtakatifu baba, hamna mahali unaenda. Empty. Maana Roho Mtakatifu ni muhimu. Roho Mtakatifu ni muhimu. Maana yake mtu akiwa na Roho Mtakatifu ndani yake hataogopa kumshuhudia Yesu, hataogopa kushuhudia imani ambayo iko ndani yake. Maana kusoma habari ya Stefano sio kwamba alikuwa mjanja, alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Akasema pote ya mbali ninasimamia imani, niko tayari, kwa sababu ndani yake kuna nguvu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu maana yake ikiwa ndani ya mtu, dhambi. Ukiona mtu anafanya dhambi kama ana akili timamu, shida si akili, ndani yake iko empty. Maana yake anasema mtu anapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi kufanya dhambi hata kichochoroni. So hapa ni kichochoroni, hamna mtu ananiona. Roho Mtakatifu, mimi nakuona. Roho Mtakatifu anasema anakushuhudia ndani, hii ambayo unafanya si sawasawa, ni kosa, ni kweli, uko mwenyewe au uonekani, lakini ndani inauma. Sasa ogopa kama unafanya dhambi, unaona ni simple tu, uko empty. Kwa hiyo kushuhudia haya mambo si sawa, hii ambayo unataka kufanya sio sawa. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Maandiko yanasema ni mwalimu mwema. Maana yake ulitaka na kuelewa Biblia. Nikaomba watu msisome Biblia kama gazeti. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie. Kwa nini? Ni mwalimu. Tena Yesu anawaambia akija huyo Roho Mtakatifu atawafundisha. Maana ni mwalimu, tena mwalimu mwema, atakufundisha. Tena anasema atawakumbusha. Maana maandiko anasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, wanafunzi sikieni, ningali ninayo mengi hamwezi kustahimili, lakini akija Roho Mtakatifu atawakumbusha na kuwafundisha. Yako mengi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, sikilizeni, kuna mambo mengine naweza kuambia mkakata tamaa, viwango vyenu ni vidogo, lakini nawaambiaje, hii nilowapa inatosha. Roho Mtakatifu akija ndani yenu atawaendelea kuwafundisha hata mwisho wa dahari. Roho Mtakatifu. Kubali kufundishwa na Roho Mtakatifu. Hata mimi natamani Roho Mtakatifu anifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Anifundishe, maana mimi peke yangu siwezi. Ngoja nikwambie, zamani kabla sijawa Mkristo, mimi nilikuwa siongei na watu, siwezi kuongea zaidi ya watu 10, siwezi.
Pao wewe ni kigugumizi. Hawezi ongea. Nilipokamata Roho Mtakatifu. Nilipokamata Roho Mtakatifu. Mara kwa mtu mwingine ukimwambia baba jamani omba, hapana hata kigugumizi. Shida si empty. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna aibu mahali popote, hata askofu akiwepo hapo. Mwambie mzee, funga macho tuombe. Uko na aibu sasa, inaanza wapi? Baba askofu yuko hapa. Yaani ukiwa na nguvu ndani yako baba, funika macho tuombe. Kwa nini huna ujasiri? Maana mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake kufanya dhambi sahau, huwezi kufanya, maana Roho Mtakatifu anakushuhudia. Unafanya hivi, kuna hukumu. Roho Mtakatifu maana yake akanipa ujasiri, hata leo napiga injili wala siogopi wala siwasi. Maana yake anakupa ujasiri wa kuweza kusimama, ya kuweza kutambua maandiko, ya kuweza hata kuomba. Nani? Roho Mtakatifu, ujasiri. Na maandiko yanasema huyu Roho Mtakatifu baada ya kuwaingilia mitume wakawa majasiri wa kukemea dhambi. Wakaanza kukemea dhambi pasipo kuogopa uzuri wa watu, pesa za watu, cheo cha watu. Wakakemea dhambi, hawaogopi. Sio nguvu yao, ni Roho Mtakatifu. Mwalimu, na ukisoma Warumi anasema Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kadhalika leo utuombea kwa kugua kusipotamkika. Maana Roho Mtakatifu anatuombea. Maana saa ingine tunaweza kuomba tusifike kiwango ambacho Mungu anataka, lakini Roho Mtakatifu anatuombea. Na maandiko anasema Roho Mtakatifu ni mfariji wetu, anatufariji, anatutia moyo, kwa maana anajua duniani kuna changamoto, kuna mapito, kuna magumu. Roho Mtakatifu anatutia moyo. Maana natamani wewe Roho Mtakatifu awe msaada kwako, akusaidie. Kuna mambo mengi ambayo kwako yamekuwa mzigo, kuna mambo ambayo yamekukatisha tamaa. Mkaribishe Roho Mtakatifu akusaidie. Maana somo linasema Roho Mtakatifu njoo kwetu, Roho Mtakatifu njoo kwetu. Ni wewe na mimi kufungua moyo wako, kufungua maisha yako, umkaribishe Roho Mtakatifu aingie. Maana yake nakwambia, akiingia kwenye biashara yako atakushauri, akiingia kwenye ndoa yako atakushauri, akiingia kwenye ofisi yako atakushauri. Ni mshauri wa ajabu, atakufundisha. Ndio maana Yesu alikuja akavaa mwili huu. Sasa Roho Mtakatifu amekuja kwa staili nyingine, haonekani kwa damu na nyama ya macho, anaonekana kwa macho haoni. Haonekani kama Yesu alipokuwa anaonekana, anaonekana kwa macho haoni, na anachotaka akae kwenye moyo wako. Maana Roho Mtakatifu akikaa kwenye moyo wako, uwe na uhakika utakuwa salama, uwe na uhakika utakuwa mshindi. Kwa nini? Una Roho Mtakatifu.
Ndani yako na utakuwa jasiri, mtakuwa mashahidi wangu pande zote za dunia, nendeni. Maana Yesu akawa na uhakika baada ya Roho Mtakatifu kushuka, Yesu akawa na uhakika kazi ambayo nimeacha itaendelea. Na ukisoma maandiko, baada ya Roho Mtakatifu kushuka, ndiyo makanisa yakazaliwa, ndiyo makanisa yakaanza kuzaliwa, ndipo watu wakaanza kubatizwa, ndipo makanisa yakaanza kujengwa. Kwa nini? Roho Mtakatifu amekuja. Oh, Yesu akasema, ndio kazi ambayo nimeacha inaendelea. Na leo tunakumbushwa ni wajibu wangu na mimi kumkaribisha Roho Mtakatifu. Anaongea kwa sauti ya upole, anaongea kwa sauti ya kubembeleza. Roho Mtakatifu karibu, anahitaji umkaribishe, acha mzaha, umkaribishe. Maana kuangalia, kuna mahali huwezi kufika, kuna vitu huwezi kufanya wewe mwenyewe huwezi. Fungua moyo wako, mkaribishe Roho Mtakatifu. Tamani nguvu, tamani uwezo. Hii nguvu si ya kawaida. Maana Biblia inasema akashuka kama uvumi, akashuka kama upepo, akaijaza nyumba, akaingia. Maana yake Roho Mtakatifu hazuiliwi mahali popote, anaingia. Sema leo labda wewe nani ukuombe. Sifa ya Roho Mtakatifu, hakai mahali pachafu, hakai mahali penye kinyago, hakai. Huwezi ukanywa bia alafu ukaambia Roho Mtakatifu nisamehe kaa. Baada hiyo bia ukinywa ukiwa Roho Mtakatifu utaitapika tu, pande zote itatoka. Ukiwa na Roho Mtakatifu, oh, maana haupo, haunawaza. Ako kalamu ya Mungu akifanya, hautafanya. Roho Mtakatifu anakwambia no. Kama utulia, uwe na adabu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakupa adabu na heshima. Ukipiga no, soma hapa. Atakupa heshima. Tena anasema akija huyo atawafahamisha na mambo yajayo. Atawafahamisha na mambo yajayo. Atawaambia nini ambacho kinaendelea, atawaambia, atawashirikisha, atawapa mambo mbalimbali. Roho Mtakatifu atakusaidia. Tamani Roho Mtakatifu. Na kitu ambacho kinazuia Roho Mtakatifu sikae kwa watu, dhambi, iwe ndogo iwe kubwa, Roho Mtakatifu hakai. Na Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, anaachilia vipawa, anaachilia na karama. Maana yake Roho Mtakatifu kazi yake kubwa, anaachilia vipawa na karama ili mwili wa Kristo uzidi kujengwa. Roho Mtakatifu. Na hakuna ambayo, kila mtu ana kipawa. Sasa kuna watu wana vipawa lakini wanauoga, watanionaje? Watanifikiraje? Ukiwa na Roho Mtakatifu, hiyo habari inakaa pembeni. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakuongoza. Na kingine Yesu anawaambia, Roho Mtakatifu huyu akija atawakumbusha juu Juu ya haki, atawakumbusha juu ya haki, atawafundisha juu ya haki, na kingine atawafundisha juu ya ukweli, atawaambia ukweli mtupu huyu Roho Mtakatifu. Na cha mwisho anasema atawakumbusha juu ya hukumu ya mwisho, atawaambia, atawapasha hizo habari, hukumu ya mwisho. Maanake ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa mtu wa haki. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako utasema kweli, hata kama watu wakikuchukia, watu wakikutenga, utasema kweli ya Mungu. Ndio maana Yohana kaenda kwa Herode, yule ambaye alioa mke wa ndugu yake kwa ubabe. Yohana akamwambia, hii kitu ambayo umefanya, hata kama wewe ni kiongozi, hata kama wewe una mamlaka, hii kitu ambayo umefanya sio sahihi. Akamkata shingo. Stefano akasema kweli, wakachukua mawe wakampiga. Kabla hajafunga macho, nasikia sasa, Baba, kabla hujaichukua hiyo roho yangu, naomba hii dhambi usiwahesabie. Wewe hata kitu kawaida, ingekuwa ni wewe umeshatupa laana, umeshatukana matusi yote, lakini Stefano anamwambia Baba, pokea roho yangu, lakini hii dhambi usiwahesabie, wasamehe. Sio nguvu ya kawaida hiyo, ni nguvu ya pekee. Maana mtu akiwa ndani yake na Roho Mtakatifu ana matumaini na ana uhakika na huyu Mungu aliye naye, hata mpapasa. Muulize mwenzako, una uhakika na Mungu ambaye unamtumikia au anampapasa? Muulize, au unamwogopa? Muulize, ana uhakika na huyu Mungu ambaye anamwabudu au anampapasa? Amekwambia ana uhakika naye au anampapasa? Na kama anampapasa, mwambie kuanzia sasa awe na uhakika, maana Mungu anaishi na yuko anaonekana. Maana watu walipopokea hii nguvu walikuwa na uhakika na Mungu walionaye, wakatembea nao kifua mbele, hawaogopi. Maana palikuwepo na dhihaka, palikuwepo na hofu, lakini wametupa sasa pote ya mbali, sisi hatuogopi, tunapiga kazi. Kwa nini? Tuna uhakika na huyu Mungu. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Kwa nini? Una Roho Mtakatifu ndani yako na uhakika, unakuwa na uhakika. Na ukisoma kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13, Yohana 16 mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atawaongoza wote kwenye ukweli wote, maana hatanena kwa shauri yake mwenyewe, lakini yeye anena mambo yajayo, atawapasha habari yajayo, atawapasha habari. Yeye atanitukuza na mimi atakuwa toa yaliyo yangu na kuwapa habari. Atanitukuza, atawapa habari ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo siku ya Pentekoste uvumi ukaonekana, upepo na zikatoka ndimi zimegawanyika kwa moto, Wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali kama vile Mungu alivyowajalia. Wakaanza kuomba, wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumtukuza, wakaanza kuongea kwa lugha mbalimbali. Kila mtu anamshangaa, huyu Masai kaongea Kimeru, Mmeru akaongea Kichina, Mchina akaongea Kijerumani. Kanisa likaanza kuwaka moto, watu wakaongea, huyu Mwarusha kaongea Kichaga, huyu Mchina kaongea kabila ingine. Wakaanza kunena, kila mtu akaanza kumshangaa mwenzake, kila mtu akaanza kushangaa. Na maandiko yanasema baada ya hapo kila mtu akapita kona yake, amepata ujasiri, amepata nguvu. Wakaanza kuchukua Biblia, kila mtu akaanza chaka yake. Na Biblia inasema wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri, kwa kujiamini. Na maandiko yanasema wakati wanaendelea, kanisa yakaanza kufunuliwa, wagonjwa wakaponywa, maana huu ni roho wa uzima. Viwete wakatembea, viziwi wakasikia. Kwa nini? Roho wa neema amekuja, ameshuka. Wenye matumaini wamevunjika matumaini, wamekata tamaa kama walevi wa gongo, wakatoa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa watu wamekata tamaa kama walevi wa gongo. Maana yake baada ya kuanza kuhubiriwa Injili, watu wakapata matumaini. Wale ambao walitamani kujiua, baada ya Roho Mtakatifu kushuka, wakatamani waishi milele. Kwa nini? Imekuja kitu cha tofauti. Watu wakamwona Mungu, watu wakamshuhudia Mungu. Na mimi nataka kutia moyo. Sauti ya Mungu inakwambia, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, ruhusu hii nguvu ingie, ruhusu hii nguvu ingie ndani yako. Yamkini umekata tamaa, yamkini umechoka, unasema hapa tatokaje? Wameniteka sana, hapa tachomokaje? Huwezi kuchomoka mwenyewe. Ruhusu hii tingatinga, hii nguvu ingie. Hata wachawi wanafahamu peupe, wanafahamu, hawasemi, wanafahamu hii nguvu ikiishaingia tu wenyewe wapige saluti. Kwa nini tingatinga ya Yesu imekuja? Mwendo kasi spidi. Maanake ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hata wachawi vinaumana. Kwa nini wanaiogopa? Hii nguvu haizuiliwi, hii nguvu inapita popote, na hii nguvu ikiingia inaleta mabadiliko, inaleta uhai, inaleta nguvu, inaleta uwezo. Ikiingia tu, maana hata kwako ikiingia kwenye maisha yako, lazima kwa vitu vitapinduliwa, miguu juu, kichwa chini. Maisha yako lazima yabadilike. Maana kwa mtu akwambia jamani, tuendelee sana, akwambia yani, nikiacha hii bia naweza kukafa. Kweli ukiacha kifua kwa nguvu zako naweza kukafa. Nikiacha huo uzinzi naweza nikakatika. Nakwambia akiingia Roho Mtakatifu, kazi ya kuondoa hiyo tabia si ya kwako, mwachie. Hiyo ulivyoambia tu anaikausha tena tayari nguvu. Umesikia? Mtu mwingine anasema taacha pole pole, taacha pole pole. Ruhusu tu Roho Mtakatifu aingie, wala utajua mahali umepita, wala haikuhusu.
Lakini mwingine anasema hii siwezi kuachia. Ruhusu hii nguvu ikiingia tinga tinga, lazima vitu vyote visaliti na ukae mkao. Na kuambia hiyo tabia usiogope. Wewe njoo na tabia yako, njoo na vitu vyako, njoo na maelezo yako yote, hata usitoe. Mwambie Roho Mtakatifu mbele. Vitaumana na vikiumana vikuhusu, tinga tinga anaingia. Roho akae kwetu. Yesu anawaambia neno la mwisho, huyo Roho atakayekuja atakaa na ninyi milele. Atakaa mpaka siku ambayo anakuja kuchukua kanisa. Maana yake hii nguvu ambayo anatuachia si nguvu ya soda, sio nguvu ya bia. Maana yake ukikubali leo unakaa nayo mpaka Yesu arudi. Kwa nini tumepewa Roho Mtakatifu? Mimi natamani kila mahali napopita, napotembea, niwe na Roho Mtakatifu. Kazi zako kweli, tamani nguvu kila mahali. Omba Mungu akupe nguvu, itaachilia amani, itaachilia furaha, itaachilia vipawa na ushindi kwenye maisha yako. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante hata kwa ajili ya neema ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya neema ya Roho Mtakatifu. Ni kweli Yesu ulijua ukiondoka ukituacha wenyewe hatutaweza popote, hata kanisa halitaenda mahali, kwa sababu kanisa haihitaji nguvu ya ugali wala ya makande, inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kweli Yesu ulimwachilia Mungu Mtakatifu, na leo tunaazimisha hii nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilishuka Yerusalemu ikawajaza wanafunzi wale ambao walikuwa hawawezi, walikuwa na mashaka, walikuwa na woga, lakini baada ya kupokea nguvu wakawa majasiri, wakawa mashahidi, wakakutumikia. Hata siku ya leo, Bwana, hapa kuna watu ni waoga, wanaogopa hata kufanya kazi yako. Umeachia vipawa ndani yao, umeachia karama ndani yao, lakini wanaogopa wataonekanaje, watu watawaonaje, watawasemaje. Lakini leo ni siku ya pekee, kama ulivyowajaza mitume, kama nguvu ilishuka, ninakusihi Yesu, hata leo hiyo nguvu ikawa kushuka ndani yetu, ikawa kushuka kwa baba, ikawa kushuka kwa mama, ikawa kushuka kwa watoto, ishuke kwa vijana, ishuke kwa kila mmoja ambaye amekanyaga katika madhabahu, ikawa kushuka. Yamkini Bwana, watu wengine wanaona ni kawaida au mazoea, hata wengine wamekuwa Wakristo hawajawahi kuona nguvu zako, hawajawahi kuona, wale ni kawaida tu, wale mazoea. Lakini Yesu, ninakusihi hiyo nguvu ishuke, hiyo nguvu na uweza ushuke, hiyo nguvu ishuke. Wengine hata wanasoma Biblia kama wanaosoma magazeti, hamna kitu ambacho wanaona, lakini nakusihi Roho Mtakatifu mwalimu mwema, Roho Mtakatifu ni msaada. Naomba wasaidie, wape maarifa, wape hekima, ili waposoma maandiko waelewe, waposoma neno lako lilete matumaini, lilete faraja. Wengine wako hapa hawawezi kuomba, hawawezi kuomba, lakini umetuambia Roho Mtakatifu anatuombea, Roho Mtakatifu anatujaza nguvu. Ninakusihi Yesu, wale ambao hawawezi kuomba, wale ambao wana wasiwasi, Bwana, wape nguvu ya kuomba, wape nguvu ya kuomba, watie nguvu Yesu, wafundishe kuomba.
Achia ujasiri. Kuna wengine wanakama ni waoga, sio wajasiri, lakini siku ya Pentekoste uliwapa watu ujasiri. Mungu akusii wape watu wako wewe ujasiri, wape Bwana ujasiri, wape kuwepo makazini, wape ujasiri Yesu ya kukushuhudia, wape ujasiri kila wanapokuwepo, wape ujasiri Yesu, wape ujasiri wa kukutumikia pasipo kuogopa au aibu, na waachia mikono yako Yesu. Roho Mtakatifu, naomba usimwache. Ninajua uko mahali popote, hata atakapotoka katika ibada hii, naomba uende nao maofisini, manyumbani, kwenye biashara, kila mahali watakapokuwepo, Roho Mtakatifu uwe nao, wakumbushe juu ya ukweli, haki na hukumu, wakumbushe maisha ambayo wanaishi kama ni tofauti na wewe, walete karibu. Wale ambao wamekata tamaa uwafariji, wale ambao wamechoka Yesu uwafariji, wagonjwa uwaponye, wagange, warudishe kwako, na waachie mikono mwako. Roho mwema usiwaache, watunze, wapiganie siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.